FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Na mtazamaji wa FiziNews24 TV yako online, ambao tunakuletea mambo mbalimbali. Leo tunakuletea mambo ya mazingira, ambako tunakutanana na mfugaji mmoja wa kuku hivi hizo ambazo unaendelea kuzitazama hapa. Hii ni alama kwamba FiziNews24 ni kwa ajili ya kusaidia jamii ili kufanya mambo mbalimbali ambayo inaweza kuwasaidia ili kutukizi mahitaji yao. Leo niko hapa maeneo ya Baraka Centre ambako nakutanana na mfugaji mmoja wa kuku hivi. Ndugu, unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, mimi ni Tunda Maisha Albert, directeur wa etablissement Tuendelee ambayo inafuga hizi kuku.
Ndugu Tunda Maisha, umepata ufadhili, umepata ujasiri gani mpaka umefuga kuku kiasi hichi Baraka, ambacho ni kitu cha kigeni sana hapa?
Ndiyo, unajua ni mambo ambayo nimependa kabisa nikiwa mtoto na nimeifanya fanya nikiwa mtoto, lakini nimefugafuga isivyolingana na wakati nilipofunzwa na pale Uvira muda wa siku 10 na directeur wa Cooperative Jardin d'Afrique ya Cameroon. Hapo niliongeza ufundi kubwa zaidi sana, na ndio kwa sababu umeona kabisa tunafikia hapa gisi tunavyofikia.
Licha ya kuku unafuga mifugo mingine gani?
Ndio, licha ya kuku tunafuga na samaki aina ya kambale ambayo nayo iko pale, utaiona baadaye. Ndio.
Ni kwamba tunashuhudia watu wanafuga kuku Baraka, lakini siku mbili zinakufa, zinakuwa haziende vizuri. Wewe nini ambacho kimefanya mpaka ufikie kupata mafanikio makubwa hivi?
Ndiyo ndugu mtangazaji, jambo la kwanza, mtu ukipata mafunzo utajua namna gani ya kujenga nyumba ya kuku, na nyumba ya kuku ikiwa vibaya, hapo sio rahisi kabisa kufaulu. Jambo la pili, iliomba kwa sababu nimefunzwa kujua wapi kwa mimi naweza kupata vifaranga vya kufuga, kwa sababu kuna vifaranga tofauti tofauti. Na hivyo iliomba mimi mwenyewe kwa sababu ya kufunzwa nitafute ni wapi nitapata vifaranga na nijue nini ambacho kinapaswa kuendeka juu nifuge kuku vizuri. Kwa hiyo iliomba nyumba ijengwe kulingana na manorme, iliomba kujua nini kinapaswa kuwa mnyumba ya kuku. Ndio maana unaona litiere ambayo iko nyeupe. Kuna wengine wanakamata na ile ya rouge yote wanatia, ile ni hasara. Ndio maana iko recommandé kukuwa na litiere ya mweupe. Unaona mamangeoire, mabreuvoir zote ziko ndani, maperchoir zote ziko ndani. Ukiangalia kule kuko boîte pharmaceutique iko pale, ile ni boîte ya madawa tu kabisa. Ukiangalia mwangaza iko pale na chakula vile vile iko, chakula iko pale. Na hiyo ni mambo kabisa, wakati unapoanza unajua mimi kwa kufuga kuku napaswa kujenga nyumba ya aina hivi ya Mètre carré hivi na nitafuga kuku ota, na eske nitafuga za mayai, eske nitafuga za kukula, ndio wanasema pondeuse au poulet de chair, eske nitafuga za kuproduire mayai zenye ziko fécondées. Na mimi nimechagua kwamba nitafuga kuku za kuproduire nyama, ndio poulet de chair, na ndio kwa sababu unaona kabisa hapa tunabebana nazo polepole. Ni kweli sio rahisi, kwa sababu ukitia uzembe kama kufuatilia, zote zinaweza zikafa.
Nilisema kwamba watu wengi wanakuwa na tamani sana kufuga kuku, lakini wanapata isheki nyingi sana zinakufa ovyo. Wewe unadhani kwamba zile isheki zinatokana na nini?
Mambo ni mengi. Ya kwanza zaidi ni usafi wa poulailler. Donc magonjwa ya mingi zaidi inatoka na kutokurespecter hygiène ya poulailler, ndio wanasema biosecurite. Biosecurite kama haiko haheshimiwe, uyue hivyo magonjwa mingi. Tuseme kama litière yote inayala maji, basi hivyo ni hasara. Litière yote inakuwa vumbi, hiyo ni hasara. Wanakunywa maji ene haiko safi, wanabakia hawana maji saa zimoya, kila mtu anakuja anaingia mu poulailler yako, hakuna ene tunaita pedelive, fasi ya kutia désinfectant, mtu ananawa, mtu anatia miguu. Hiyo yote ndio dawa ya kabambi kabisa kwa kuku. Kama hiyo yote haiko respecté, ndio wanasema respect des règles za hygiène. Kama hizo haziko respecté, mfugaji wa kuku ujue kwamba pale wewe uko na courir madégâts za mingi, ujue kama uko na courir marisques za mingi, kama marespect za règles za hygiène ambayo tunasema biosecurite mu élevage ya kuku, hata mu élevage ya nguruwe, hata mu élevage ya samaki. Biosecurite ni dawa kubwa kubwa zaidi ili mtu ufikie kabisa kutopata marisques za mingi za kupoteza.
Unasema kwamba kuna boîte ya madawa ambayo uko nayo kwa ajili ya kutunza kuku, lakini kuna wengine ambao wanafuga kuku wanainywesha sijui mapilipili sijui nini ili eti ndo dawa hiyo ndio inaweza inasaidia kweli?
Ndiyo, na hiyo ndio tatizo. Watu wengi kufuga ambao watu wanafuga, yana wazia pilipili ni dawa ya magonjwa yote, na anawazia nikipana pilipili, wengine wanakamata tumbagu ya asili badibadi, basi anatia, na hiyo ni hasara. Kuna watu wako hapo kulingana na mambo ya ufugaji, wao wako pale juu ya kutengeneza dawa za kufuga za ng'ombe, za nguruwe, za kuku ziko pale, na hapo unapaswa kujua kwamba hii kuku ambayo kama iko na nyamba mavi ya aina fulani, yaani ni magonjwa fulani na ni dawa fulani. Kuna kuku utakutana iko na nyamba mavi ya mweupe, unapaswa kujua hii ni magonjwa. Kuku iko na nyamba mavi ya jaune, unapaswa kujua hii ni magonjwa. Haiombi mpaka uone kuku inaanza shindwa kukula, kuku inaanza shindwa kutembea, hapana. Kupitia tu mavi unapaswa anza kujua. Kuna kuku ina nyamba mavi ya vert, hiyo ni hasara. Na hiyo yote mwile boîte pharmaceutique dawa ziko, na kama ni kujua kwamba hii tunapaswa kuwapatia dozi ya hivi au unakutana kabisa. Na ukiangalia vizuri, ukiangalia hapa pembeni kuna kuku mbili ambazo ziko pembeni, ziko isolées, ziko mu quarantaine, ziko mu isolement. Ni kwa sababu tuliangalia hizi kuku ziko nataka kuwa na masymptômes budogo wa bugonjwa, na tunayua ni bugonjwa fulani, na moja kwa moja inaomba tuwatoe tuwatie mu quarantaine yao niko bien préparé, na humu wanapata dawa yao ambayo inalingana. Na ukiangalia kwa sasa hivi wako na siku 2 wako humu tayari wamechangamuka, ila ambayo tulituma wanatoka humu tayari tumeona imetulia. Donc hivi siku 2 au siku 3 watarudia tena humu ndani. Hiyo yote kama mtu aujue hiyo ufundi ni hasara, kwa sababu kama hatuwatoi na wanabakia humu, ile magonjwa ambao walikuwa nayo wengine wenzao wote watapata ile magonjwa, na utakutana kuku zote zinagonjwa. Hii ni mambo ambayo kama utie makini na uyue uko nafanya nini, usiku mmoja unaweza kupoteza hata kuku 1000. Ndio kwa sababu inaomba makini sana, ninaomba kufunzwa sana na kupenda sana.
Mtindo wako wa kufuga ni wa kitaalamu kihali ya juu sana. Sijui umefikisha vifaranga hapa mpaka imefika imekuwa kuku kubwa hivi. Ulifanya ufundi gani mpaka kuku zikue hivi?
Ndiyo ndugu mtangazaji, sio rahisi kabisa kufikia kuku ambayo nimeleta ni kifaranga kwa leo iwe hivi na kilo 2. Hapana, sio rahisi. Nileta kuku ambayo tunasema poussins za siku moja na nimezikomalisha mimi mwenyewe, nimekuwa mama yao. Kama ni mambabula, kama ni moto nimetia humu ndani. Humu mlikuwa nikifunga kabisa, hakuna kabisa hewa ya mingi zaidi.
Na hivyo pole kwa pole inaomba kwenda na wapatia chakula sijue na mambo mengine ya suivi, ili kwa leo hizi kuku zinafikia hapa. Sio jambo rahisi, ni mambo ya ufundi, ili utoe kuku mpusiniere wafike siku 21 ili uwatie mpulaye yabo vizuri. Sio jambo rahisi, ni mambo ya kiufundi kabisa. Hazitoki nje, zinabaki humu, zinakula, zinakunywa, kila kitu. Suivi ya madawa, magonjwa ni humu humu. Sio jambo rahisi, ni jambo ya ufundi, na ndio kwa sababu tumesema kwamba jambo kubwa zaidi wakati mtu anataka hapo anza kufuga, inaomba kufunzwa. Kuna watu wengi wanasikia ile mimi nayua ile si tulikuwa naifanya ile tungali watoto, mimi nayua ile, mimi nayua. Hapana ndugu mtangazaji, hiyo ni jambo ambayo tungependa kushauria watu kwamba kufuga ni jambo nzuri, inaleta pesa, lakini inaomba kujua kabisa namna gani unaweza kufanya hiyo kazi.
Wakaaji wa Baraka na tarafa la Fizi watarajia kupata mbegu ya kuku hapa kwako?
Ndiyo, nawazia hapa karibuni tutatoa hizi na zingine tayari ziko, ili yule ambaye anapenda kuku za wiki 2 ama wiki 3 atapata, ya kupenda kuku ya kula atapata, na tutaendelea kuproduire kuku kama ni kuma mafete tofauti tofauti, watu ya mavenema tofauti tofauti, wa mariage, wa marestaurant, wajue kwamba etablissement tuendelee iko na objectif ya kila mtu akule kuku kwa bei nafuu.
Lakini hivi mtu akitaka kupata kuku hapa kwenda kuifuga hizi kuku ambazo unakomalisha hapa, je, kwenda kuifuga katika ile hali ya asili itakuwa na afya nzuri kweli?
Ndiyo, inaweza kuwa na afya nzuri, sio kama hii ambayo wako nayo. Ukiangalia hii wako na miezi 2, lakini ingekuwa iko mwile mazingira ya huko nje, saa zingine ingekuwa kuku ya miezi 4. Unaona, hiyo ndio tofauti. Inaweza wezekana kuwa kule, inaweza gonjwa, lakini namna ya hiyo kukomaa vizuri kwa muda kidogo iwe hivi sio jambo rahisi.
Kwa komaa ili iwe hivi na afya nzuri hivi ni sababu wanakula vizuri au mazingira mazuri tu?
Ndiyo, wanakula chakula kizuri, wako mazingira mazuri, usafi ni nzuri, wanapumua vizuri. Fikiria wewe kama umekamata unafuga mwile mahali yetu ya kiasili, utakutana kuku mbili ziko, kuku ziko nalala fasi ya udongo. Hapa hakuna udongo, hapa kuko cement na tunatia na litiere yulu. Wako mazingira ambao wanapumua, wako huru. Iko sawasawa mtu ambaye anaishi mwake vizuri na mtu ambaye yuko naishi mkasho, hawawezi kuwa sawa.
Umesema hiyo maganda inasaidia nini?
Hii maganda ndiyo, hii maganda ya mbao ni ambayo tunaita litiere, inasaidia kumeza mavi ya kuku.
Ya maganda ya mbao.
Kuku ina nyamba, ina meza. Kuku hatakuwa na uwezo wa kuikalia mavi yake. Kuku hatakuwa na uwezo wa kukula mavi yake. Na mpulaye hautaona mavi. Nikikwambia humu nilogotee kwa mavi ya kuku hapa, haiko rahisi kuiona. Na hiyo ni ufundi kabambi sana.
Na hiyo ilikuwa swali ambayo pengine ningeuliza, hizi kuku hazinyambi hizi?
Ndio wala. Sasa hii litiere ina meza ile mavi na inasaidia kuku zinabakia chini kwenye kuko, njo matla ya kuku. Iko sasa mtoto ambaye amekojoa kumatla, utakutanaka matla ina meza mikoyo. Mikoyo haitafika kwenye cement, na hivyo unakutana munyumba kuna sema atakoropa mikoyo, lakini matla inafinya ile mikoyo, na ndio umuhimu wa hii litiere. Iko na shabaha zake kubwa na role zake kubwa, nayo inaomba kabisa ufundi wa kabambi sana. Inaomba ufundi wa kabambi kwa sababu kama ukuijere mzuri litiere pia inaweza leta magonjwa ya kabambi katika poulailler yako.
Hii sahani ambazo au vyombo ambayo wametengeneza kwa ajili ya kulia amo iko juu juu sana na haiko stable. Je, hiyo haisumbui kuku kula chakula vizuri?
Ndio hapo wanaenda zinaenda napandishiwa selogisi wako naenda napanda. Hawakuanzia azikuanziaka hapo, ziko naenda napanda kulingana na shingo. Bila hivyo utakutana kuku zinaanza kula ziko matatizo hivyo. Au kuku inaomba inakuwa na kula inasimamisha shingo kidogo, na njuma na ziko napanda, unaona zinayumba yumba kwa sababu kuku wasiwe napanda kule yulu na wanakaa hapana.
Kama mti ambako anaweka juu juu kanazunguka zunguka, wakipenda kukaa inazunguka wanashuka chini.
Kanazunguka zunguka, inazunguka na wanashuka chini. Sasa wakama izunguki ninabakia pale, watawazia kwamba ni sehemu yao ya starehe, na wanaweza anza kunyambia mule, ninaleta madhara mule ambao wako na kusani, ni sahani yao Sio sehemu ya wao kunyamba mavi mule ndani.
Kwa nini pia vyombo vya kunywea maji pia ni special tu, si kwamba unaenda huko nyumbani unaleta unaweka ndani ya mbegeti au nini? Kuna vingine vya kisasa, hiyo ingine inasaidia nini?
Ndio, ile ni ya kisasa kabisa, kwa sababu ni maji inatiliwa mule na kuku gisi wako na kunywa ndio gisi iko naenda na shuka, haiwapermete na haiwapatie nafasi ya wao kuingiza miguu mule mumaji, kwa sababu wakiingiza miguu mule mumaji hivyo ni hasara, magonjwa inafika. Na ndio ile tulisema hygiene ya mpolai yako, biosecurity ni mambo kabisa ya muhimu sana. Lakini ukisema ulete maji kwenye bassin, kwenye chungu utie, ujue kwamba ile ni hasara ambayo uko naenda na kurire mwayo katika poulailler yako. Ile ni special inanunuliwa, sio bei rahisi, sio bei kubwa, kama $5, $6, kuna za $3 kama gisi ilivyo. Na ile ilianza, tulianza na budogo budogo mpaka sisi tumeenda na panda panda, tuko na maqualités za mingi kabisa humu za mamangeoire na mabreuvoir.
Twende upande wa chakula, unaipata chakula wapi? Wewe mwenyewe unatengeneza au namna gani?
Ndio chakula mi mwenyewe nimeungana na wale ambao wanaotengeneza chakula kama vile nilivyosema, hii zinatoka mbali kuku na chakula vile vile, mi na commande kuma entreprise Burundi, Rwanda ama Tanzania, pale ambapo nitaona kwamba kwa hii turu ni rahisi kupata na ninajua ile entreprise kama inauzisha chakula kabisa ya qualité, ndio mimi nafanya commande na ndio maana na chakula inafikia hapa bila kuhangaika kabisa, kwa sababu nikisema mimi mwenyewe ni fabrique chakula hapa, sio rahisi kupata maéléments yote. Naweza tengeneza chakula lakini haitakuwa ya qualité kama gisi hii mimi ninavyonunua. Kuku zinaweza komaa gisi unavyoziona ziko za miezi 2, lakini kama ni qualité ya chakula ambayo haienezi maéléments yote, zinaweza kuwa hata za miezi 3 hizi kuku. Na hiyo yote ni mambo ambayo inaomba kufikiria zaidi wakati mtu anapofuga.
Una mpango hizi kuku zitage mayai hapa, wewe unauzisha mayai pia au namna gani?
Hizi ni kuku haziko za kutaga maziko hazisikufuga. Lengo yangu, objectif yangu haiko juu zitage mayai, objectif yangu ni kuproduire nyama, kuku za nyama. Ni miezi 2.5 au miezi 3 watu wanapata kuku ambao watakula, na hiyo ndio shabaha kabisa. Tutakuwa na toatoa ili watu wakule. Yule ambaye anafikiria kwamba yeye atanunua juu zimtagie mayai, ndio zinaweza mtagia mayai muda wa miezi 5, miezi 6, bila tatizo yoyote.
Je, kuna wafadhili wote ambao unao ili mpaka uweze kupata mradi kama huu?
Ndiyo, hapana, hapana, tafadhali ndugu mtangazaji, sio wafadhili kwamba wakunisaidia kupata kipesa, hapana, hapana, hapana kabisa.
Kipesa, kivyombo?
Hii ni mimi mwenyewe ile kidogo nimeona kwamba nimeitia na nafikiria kwamba kuna watu ambao wanashirikiana au kupana mawazo, wafadhili wa kupana mawazo ambao wako nje, wako ndani, tunapana mawazo kulingana na ufundi fulani fulani. Naweza ona magonjwa fulani ambayo mimi mwenyewe sizingatie, inaomba nishirikiane na wengine ili tujue ni nini na dawa gani ambayo inaweza kutumikisha mwa ile njia kama hiyo.
Lakini ikiwa kuna mfadhili anaona anakuona kupitia Fizi News 24 kwa sasa ambao tuko na wewe moja kwa moja, akitaka kukudhaminia, je, unaweza kuwa tayari?
Ndio, unajua hii ni mambo ya ni business, na kama ni mfadhili siwazie kama atakuya kunisaidia kama Asbel. Ni mambo ya business, inaomba kuwasiliana na kuongea na kujua nini ambacho wanaweza kunisaidia na nini tunaweza kufanya. Hakuna mtu mwanaweza kataa kushirikiana na wengine kipesa, kimawazo na kadhalika. Na wazia mimi siwezi funga milango kwa watu ambao wanapenda kuja kuona kazi na kujua kama watu wanaweza fanya jambo la kabambi zaidi.
Baraka, kuku imekuwa ni nadra sana kula kuku, sababu mtu anafanya hata miezi 3 6 ali kuku, ili ali kuku aende ukweni, awe mgeni wa heshima sehemu fulani, lakini sehemu zingine watu wanakula kuku kama kawaida tu.
Ndio.
Mtu anaenda sokoni analeta kuku kama vile analeta dagaa, anakula nyumbani kwake. Hilo unaweza kuambia watu wa Baraka kitu gani kulingana na mfugo huu ambao umeanzisha wewe?
Na hiyo ni shabaha kubwa, hiyo ni shabaha kubwa ndugu mtangazaji. Tofauti ya kufuga juu ya kupata pesa, shabaha ingine kubwa ni juu ya kuproduire nyama ya kuku ambayo ni nyama nyeupe ambayo iko recommandée na watu waipate kubei nafuu. Hiyo ni shabaha kubwa.
Kwa sababu leo ukiuliza kuku hapa Baraka dola 20, 40,000 ya mafranc congolais, na fikiria nani huyu ambaye ataenda nunua hiyo kuku juu akule nyumbani. Wengi mpaka aende ukweni. Hata kumafete sio rahisi, wanaorganize mafete hapo Baraka kununua makuku, na wakisema hata wanaweza nunua watazipata wapi? Sio rahisi, ni zinaonekana rarema na zikionekana kwa bei kubwa, na hiyo yote ni mama ambayo tumesema kwamba inaomba tunapiganisha ili kesho mtu apate kuku hata kudola 10, kudola 12, kudola 13, ili kila mtu asikie kwamba siku anapenda anaweza kwenda kwa etablissement Tuendelee na anapata kuku na anakula na familia yake. Wa marestora wanashindwa kununua kuku ya dola 20, dola 30 juu nao wauzishe bei gani? Na hiyo yote tunafikiria kwamba etablissement Tuendelee kulingana na vision na objectif tuproduire kuku ambazo watu watakula.
Kuna watu ambao wanasema wanakosa kazi, anashinda nyumbani tu, sijui hana cha kufanya, anasema kwamba pengine kufuga ni kazi ya wazee peke yao. Wale pia unaweza kuwa na ujumbe gani kwao?
Ndiyo, na hiyo ni tatizo kubwa ndugu mtangazaji. Watu wajue kwamba kufuga kuku inaomba muda unabakia nyumbani na haiombi sana mambo mengi na haiombi pesa nyingi, kulingana ka espace kadogo kinoko na ku parcel, kulingana na ile pesa kidogo tu, kulingana na ile muda yako kidogo, unaweza fuga kuku na utapata pesa na utasaidia na watu wengine. Ile watu wajue kwamba sio mambo ya kupuzia, ya kusema kwamba ni bahati, ya kusema kwamba ni kipaji. Kufuga sio kipaji, kufuga sio bahati, kufuga ni kujua, kufuga ni siansi sawasawa na siansi zingine. Donc inaomba mtu anafunzwa, na hata ukiwa nyumbani huku mzee huku kijana, zaidi kijana ni vizuri sana, kwa sababu wewe utaenda na ungali na muda mrefu sana wa wewe kujua yale ambayo yanaendelea mfugaji wako.
Mwanzoni umesema kwamba umefunzwa na Mkameruni mmoja hivi. Sasa wewe kwa nini usichukue muda pia kufunza vijana hapa Baraka ili nao pia wafuate mkondo wako kufuga kama vile ulivyofuga?
Ndiyo, ndugu mtangazaji, iliomba sisi tuanze kwanza, baada ya kufunzwa tufanye mambo ambayo watu wengine ambao tutafunza waje kuona, na kama tumefikia kushiriki pamoja kwenye video hii ni kwa sababu watu waanze kuona kwamba haya mambo yako hapa Baraka, na watu wajue kwamba siku tutalancer appel kwa watu ambao wanapenda kufunzwa kufuga kuku, wajue kwamba wanafunzwa, wanaitiwa na etablissement Tuendelee, na etablissement Tuendelee inafanya ile kazi ili watu wengine wajue namna gani ya kufuga kuku. Sio muda mrefu kabisa, tunajua kwamba tutaambia watu juu tuwafuge kuku, tuwafunze gisi ya kufuga kuku, kujua gisi ya kutafuta soko na kujua gisi ya kupanua mradi wako ili uendelee zaidi. Hiyo ni maobjectif za hapa karibuni kabisa ambayo tunapaswa kuzifikia.
Mwangaza huko humu mchana na usiku, sijui au kuku wanakula masaa 28 au namna gani?
Ndiyo, hii mwangaza hivi umeikuta kwa sababu ndio wakati wao kupewa mwangaza. Mwangaza iko réglé kulingana na gisi wako naenda na koma. Gisi tulianza na poussée ya un jour, mwangaza ilikuwa 24 heures sur 24 heures. Baada ya kufanya wiki tunapunguza masaa za mwangaza, na hivi unakutana tunakuwa napunguza masaa za mwangaza. Kuna saa 12 za mwangaza na saa 12 zisizokuwa za mwangaza, na hivyo nimekutana mwangaza kwa sababu wako na kula chakula ya jioni kabuni masaa 9 hii, na hivyo itafikia masaa zimoya masaa 12, saa 1, saa 2 tunawazidishia mwangaza kwa sababu wapate muda wa kupumzika ili chakula kifanye kazi mwilini nao walale. Hiyo inalingana na gisi masiku ziko naenda na gisi mwangaza huko naenda na natumika. Hii mwangaza inawasaidia waone vizuri, kwa sababu wakiwa kabisa kwenye giza kila wakati inaleta osi magonjwa ya macho. Hiyo ni ufundi kubwa, ni ufundi kubwa réglage ya mwangaza selon mamuda na selon maâge ya kuku.
Ni kwamba mwangaza ukiwa mwingi wanapata magonjwa ya macho.
Kupata magonjwa ya macho.
Hiyo ni utaalamu yale ya juu kabisa. Sijui kwamba mtu wa kijijini anaweza kafahamu haya mambo.
Ndio. Hapana, hapana, sio rahisi.
Kweli kweli ufugaji huo ni wa kisasa. Sasa je, vifaranga unavipata Baraka, Uvira, wapi au nchi ya nchi?
Ndio, na hiyo hapa kwetu tungana na tatizo ya kupata watu ambao wako na vifaa vya kuproduire kuku kwa quantité hakuna, Maincubateur sijui ni matatizo, naomba makura, sijui mambo mengine. Tumejiunga na entreprise moja pale Rwanda, Uzima Chicken, njoo inatusaidia kupata vifaranga, vinatoka Rwanda vinaingia Kamanyola, Kamanyola vinafika hapa kupitia Kano Rapid. Chakula vile vile tunafanya commande kama ni Rwanda au Burundi au Tanzania, na kuna wengine ambao wanaweza penda kukamata Tanzania, Burundi, lakini sisi kulingana na utaalamu na utafiti tumeona kwamba hizi qualité za kuku ambao unaona hapa ziko ni wanaisema race locale améliorée, ni mahybride zene ukiona na wazeni hizi zetu za asili, lakini zinakomaa mu sens kabisa ya mzuri na ziko na nyama nzuri.
Ndiyo kabisa.
Watu wengine wasiwazie saa ingine ni zile nyama kuku zinatoka China, sijui zinatoka wapi. Ni kuku ambazo kabisa zene ziko na guu na zene ziko na hali yoyote ila kufanana na hizi zetu za asili. Donc ziko améliorées kidogo tu ili tuzione gisi zilivyo.
Na ni kwamba ulifunzwa kufuga kuku ukakosa kufunzwa kutengeneza chakula chake ili uende kununua chakula Rwanda.
Ndiyo tumefunzwa ile yote ndugu mtangazaji, na tunaiua kabisa. Sasa kwa sasa kusema kupata vifaa hapa Baraka vya kutengeneza ile chakula, kupata machakula maelema zingine za kuchanga mwa ile chakula sio rahisi. Fikiria hapa nikikwambia niko na besoin ya 100 tonnes ya soja ile ya mambegu, soja ya mambegu sio rahisi. Unaona, nikisema niko na besoin ya kupata bleu sio rahisi. Donc unakutana kuna mambo mengi kabisa ambayo unaweza kuwa nayo besoin juu upate quantité ya mingi ya chakula unaikosa. Na ukiangalia karibuni usina bei ya mihindi hapa kwetu, ukisema wewe peke uitengenezee leo leo
Ina maana kuwapa mihindi tu yenyewe haijatosha.
sio chakula. Mihindi iko kama na 60% ya chakula ya kuku, na mule ndani sasa vingine vingine vinachangana mule ya ma 2%, ya ma 5%, ya ma 3% ili upate 100% ya kuenea chakula. Sasa wewe ukikamata tu moya muzile aseme ndio mimi niko na chakula, sio chakula hiyo. Nawazia ni mambo ambayo tutaendelea kusaidia watu, na kama ni chakula tutafikia kuifabrikia hapa bila tatizo yoyote ile.
Mradi umeuanzisha, wengine lazima waige kutoka kwako ili kupiganisha njaa. Hii yote ni chakula. Je, wewe unaweza kuwa na ujumbe gani sasa kwa vijana kama vile wale ambao wanazurazura ovyo tu wapendi kufuga na wanataka tu kupata kazi kupitia sijui mashirika sijui serikali, wakati wana uwezo wenyewe wa kujiundia miradi?
Ndio ni wa vijana wengi wajue kwamba kazi ni ya kujitegemea, wajue kwamba maisha ni nzuri sana kama wewe peke umeunda kazi yako, na hiyo itakusaidia hata unaajiri wengine na unakuwa huru, unafanya mambo ambayo unapenda, unafanya mambo ambayo umejua, na unafanya mambo sio kwa sababu umesukumwa na mtu kama shefu wako, umefanya, umejiundia kazi. Hata kama utaanza na kidogo, 5, 10, ni kazi yako, na ukikuwa na lengo utaenda mbali zaidi. Haiombi mingi kufuga, haiombi mingi, ya lazima ni kupata kwanza elimu. Ya pili ni kutafuta ile kidogo ambayo uko nayo na ambayo inaweza kuanzia kupata kuku kama ni ngapi na kupata hata meme na chakula ya kuku. Hayo yote kabisa mafunzo ambayo tutafanya siku zijazo, tutaambia watu meme kitu ya hii ya entrepreneuriat, marketing yote tutavitia ndani, gisi ya kutengeneza chakula, gisi ya kufanya hygiene ya mapula hii yote, ili watu wajisikie kwamba wanapaswa kufuga kuku kiufundi. Hiyo nawazia, ndugu mtangazaji, ni jambo la muhimu sana ambao wajene wetu, vijana wetu wanapaswa kuzingatia kabisa.
Kupata kuku Baraka shida sana. Je, unaweza kuwa na neno la mwisho kwa kuambia watu wa Baraka lengo kuu la mradi wako?
Watu wategemee kwamba kulingana na etablissement Tuendelee, kuku tutaproduire zaidi Baraka, na kila mtu atakuwa ameziri ya kukula kuku kubei nafuu, na kila mtu awe tayari. Ukiwa na besoin ya kuku, fanya commande mapema, kwa sababu ni kuku za qualité, watu wanahitaji hizo nyingi, lakini tunapenda zikuwe nyingi zaidi, ili kila mtu saa yote ile, siku yoyote ile, kila mtu awe ameziri ya kupata kuku, ya kukula kuku kwa bei nafuu kupitia etablissement Tuendelee.
Na kwa hivi ili uweke vifaranga vingine ni lazima hizi zitoke kwanza zote.
Hapana, sivyo. Tayari vifaranga vingine na wazia baada ya wiki moja Vifaranga vingine vinaweza kuya tayari. Tuko natengeneza sehemu ingine ambayo vifaranga vitabaki, ili au wakitoka kutakuja vingine vifaranga vinabakia humu. Tutajikuta kwamba tunakuwa na eneo mbili ambazo ziko amu kuku na ziko na age tofauti, na hivyo utajikuta kwamba mradi unaendelea na hakuna kabisa mtu akuja aseme atakosa kuku, hapana.
Swala la soko Baraka liko vipi la kuku? Wanakuja kuuliza uliza kila wakati.
Ndiyo, besoin za kuku ziko mingi zaidi. Kuna watu wengi wanasumbua sana, tunahitaji sasa kununua, tunahitaji kununua, na hivyo tuko na watu tayari kabisa, tumeisha wasiliana nao juu ya kusimamia makontra, watu wa marestora, wa mahotel, ili waangalie namna gani wanaweza kuwa nakamata maquantité ya mingi ili wawe nasaidia wakili yako kumarestora.
Kwa mtu ambaye amefuata video hii kwa sasa akitaka kuwasiliana na wewe anaweza kutumia noni gani?
Ndiyo, namba zetu kabisa ni plus 243 9 74 25 97 96. Nasema plus 243 9 74 25 97 96, au adresse mail unaweza andika kuminiscule etablissement tuendelee @gmail.com. Na wazia kulingana na makontakti zingine hizo inaweza kutusaidia, na hiyo namba iko meme kwenye WhatsApp, mnaweza kutafuta kwa WhatsApp na utapata etablissement Tuendelee, na maelekezo mengine ama na mambo mengine unaweza kuyapata.
Unaweza kujitambulisha tena mara ya mwisho?
Nilisema mimi ni Tunda Maisha Albert, ni responsable ama directeur wa etablissement Tuendelee, ambayo ni etablissement inayohusika na kufuga kuku, samaki na nguruwe, lakini kwa leo tumezungumzia juu ya kuku.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.